Basi masturbation kwa Kiswahili tunaita punyeto, ni kitu ambacho kinafanywa na wanaume wengi. Ni kitendo cha mwanaume au kijana wa kiume kutumia mikono yake pamoja na sabuni na maji kwa ajili ya kujichua uume wake, kuhakikisha anazivuta hisia pamoja na mbegu za kiume tunaita manii, ili ziweze kutoka, akifananisha sawasawa kabisa na tendo la ndoa ambalo analifanya na mwanamke. Na kinachotumika zaidi hapo ni mikono yake, sabuni na maji, kwa kupekecha mikono yake ikiwa na sabuni, kutengeneza povu ili kulainisha mikono yake, na mwisho wa siku anaanza kujichua mpaka pale ambapo manii au mbegu za kiume zitatoka na akajisikia raha kama vile anafanya tendo la ndoa na binadamu au mwanamke. Kwa kawaida masturbation au punyeto kiafya ina madhara mengi sana. Madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa mwanaume ambaye anafanya sana punyeto. Kwanza kabisa, inaharibu mishipa ya uume, tunaita neuralgia, neurons zinaharibika. Hivyo uume wake sehemu zile za mwisho karibu na kichwa zitakuwa zinachoka sana, na mwisho wa siku baada ya miaka ya mbeleni akija kuwa mtu mzima, atakuwa hana uwezo kabisa wa kuzuia mkojo wake usitoke bila kuruhusu yeye. Kwa lugha nyepesi, atapata na tatizo la kutoka na mkojo bila kujizuia, kwa sababu tayari ile mishipa ameshaichosha kwa kutumia mikono. Na hii inakuja kutokana na kwamba mikono yetu ni migumu the way ilivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu ilivyoumbwa. Hivyo unavyotumia mikono ili kuifananisha na uume na uke wa mwanamke ni tofauti kabisa. Uke ni mlaini, mikono yetu ni migumu kutokana na shughuli mbalimbali. Kwa unavyosugua unaifanya uume au kichwa cha uume kiwe sugu, hivyo mishipa ile inalegea. Kingine, inapunguza nguvu za kiume. Mara nyingi kutumia mikono kunafanya mtu afikirie sana tendo la ndoa jinsi lilivyo. Sasa anapotumia nguvu nyingi, anakuwa anazitoa nguvu za kiume, mbegu zile ambazo hazijakomaa vizuri. Kwa hiyo itafika kipindi uume wake utakuwa umezoea kutoa mbegu kwa kutumia hiyo punyeto ambayo inatumia nguvu, hazitatoka mbegu zilizokomaa. Kwa hiyo baadaye atakuja kupata tatizo la ugumba, atakuwa hana uwezo kabisa wa kusababisha mwanamke akabeba mimba kutokana na madhara haya ya kufanya tunaita puli au ponyeto ambayo ni masturbation kitaalamu. Lakini pia inaweza kumsababishia akapata mfadhaiko wa akili. Sasa mfadhaiko wa akili unakujaje? Unakuja kwa sababu huyu mtu anaanza kufikiria, hivi nifanyeje ili niweze kujiridhisha tendo la ndoa? Anakumbuka yeye anafanya masturbation, kupiga puli. Kwa hiyo yeye anakuwa addicted, anaathirika na puli. Kwa kiakili anaanza kuumia, nitafanya mpaka lini? Lakini itamwathiri kisaikolojia. Haya ni madhara mengine ambayo yanampata mtu ambaye anafanya ponyeto, anafanya masturbation kwa upande wa kijana au mwanaume. Pia inamwathiri kisaikolojia. Atakuwa hana uwezo kabisa kumfikiria mwanamke. Ataona kabisa kwamba tayari mimi tendo la ndoa nililonalo ni sahihi, kwa maana ya kutumia mikono yangu inajitosheleza kabisa, hahitaji mwanamke. Lakini pia itamuongezea aibu. Atakuwa ni mtu wa kuogopa wanawake, kwa sababu tayari hakuna anachokihitaji, yeye mikono yake anaona inamtosha. Hivyo anapokutana na mwanamke atakuwa anaona aibu. Lakini pia madhara mengine itamsababishia atakuwa hana uwezo wa kumridhisha mwanamke baadaye wakati wa tendo la ndoa, kwa sababu maeneo ya ukeni ni malaini, lakini mikono yake ni migumu. Kumbe uume wake umeshazoea kufanya mapenzi na mkono ambayo ni migumu, hivyo hatakuwa na uwezo kabisa pindi atakapokutana na mwanamke yale maeneo yakiwa yako ni malaini zaidi. Kwa hiyo ataona kama vile ameingia sehemu isiyo sahihi. Hilo ni tatizo ambalo litakuja kumwathiri baadaye. Anaweza asione leo hii, lakini baadaye baada ya miaka mitatu minne, hilo tatizo litakuwa ni kubwa kwake. Lakini pia huwa inawapelekea wanaume wengi kuwahi kufika kileleni endapo atakuja kukutana na mwanamke. Ameshazoea kufanya mapenzi kwa kutumia masturbation, lakini siku akifanya kwa mwanamke halisia baada ya kuoa, atakuwa hana uwezo kabisa wa kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Kwa atakuwa anawahi kufika mapema, kwa sababu pale mahali ni palaini, tofauti na alivyojizoesha kufanya na mikono ambayo ni migumu. Lakini pia hatakuwa na raha ya kudumu.
Kwenye tendo la ndoa. Mapenzi yanayofanywa na kufanya masturbation huwa hayana ladha inayodumu kama vile anavyofanya na mwanamke. Kwa hiyo atakuwa akimaliza tu kufanya punyeto, yani kufanya hiyo masturbation, atakuwa hakumbuki kabisa, ndo mwisho pale. Tofauti na mtu anayefanya tendo la ndoa na mwanamke, ataendelea kumkumbuka hata akitoka, tofauti na kufanya punyeto. Lakini pia anakuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu. Mtu anayefanya sana masturbation huwa anapoteza sana kumbukumbu ya baadhi ya matukio ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kumbukumbu yake inakuwa ni ndogo sana. Na mwisho kabisa tunasema huwa inapelekea hata baadhi ya madini kupotea mwilini kama protini, chumvi chumvi nyingi zinapotea. Hivyo muda mwingine hata uwezo wa kuona baadaye huwa unakuja kupungua kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana. Sasa baada ya kuona madhara ya hii masturbation au punyeto kama wanavyoita vijana wengi, tuone kiufupi sana mtu huyu afanyaje ili aweze kuacha hichi kitu. Kwanza kabisa, kama ni mwanafunzi labda wa chuo, mwanafunzi wa sekondari ambazo zina makundi ya aina moja ya wanaume watupu, kwa sababu ili tatizo linawakuta wengi ambao wanakaa maeneo ambayo yana wanaume watupu, uwezekano kuwafikia wanawake ni mdogo. Basi ajikipu bize, awe bize na masomo sana, ili asipate muda wa kuwaza na kufikiria mwanamke. Hivyo itamfanya asahau hiki kitu, na hiki kitu anakifanya taratibu taratibu, mwisho wa siku atafanikiwa. Kingine, mazoezi. Kama ni mtu akupenda kucheza mpira, basi apende sana kucheza mpira mara kwa mara, kwa sababu anapokwenda uwanjani kucheza mpira au mazoezi yote yale ya viungo, anauchosha mwili. Akiwa anauchosha mwili, itamfanya asikumbuke, kwa sababu anakuwa na uchovu, basi mwili anatamani apumzike tu alale. Kumbe anapokuwa hafanyi mazoezi sasa, anakuwa anaufanya mwili una relax, viungo vyote vimetulia, damu zinazunguka sehemu zote, atatamani aweze kumtafuta mwanamke, na kwa sababu hawezi kupata mwanamke, anatamani afanye sasa masturbation ambayo amezoea kuifanya siku zote. Lakini pia ajichanganye, kitu kingine cha kufanya, asipende kukaa peke yake. Kidogo tu amekaa peke yake, hii itamwathiri. Kwa anapokuwa anajichanganya na watu mbalimbali, watamshauri, lakini watu wale ambao wana ushauri mzuri, kama ni ana vijana ambao wanajishughulisha na kusoma, ashinde nao. Kama wako na vijana wanajishughulisha na ufundi mbalimbali, ashinde nao. Asikae mtu mpweke. Anapojikuta mpweke ndo anavutiwa na mazingira kwamba sasa hivi hanioni mtu yoyote, basi ngoja aende ajishughulishe na tendo la ndoa kwa njia ya masturbation au kufanya punyeto. Lakini pia kuepuka kukaa chooni na bafuni muda mrefu. Hayo ni maeneo ambayo yanamvutia kwamba kwa sababu chooni amejifungia mlango, bafuni amejifungia mlango, kakaa muda mrefu hakuna anayemuona, ni rahisi yeye kujihusisha na kufanya masturbation. Lakini pia tunasema aepuke kujishikashika sehemu zake za uume au sehemu za siri kwa kutumia mikono yake. Anapokuwa anajishika, anaanza kuvuta hisia kwamba okay, kumbe wakati nafanya masturbation huwa anajishika kwanza. Ile inamwamsha aweze kufanya masturbation bila kuacha. Kwa aepuke kujishika shika. Kingine tunasema aepuke kula vyakula vyenye mafuta. Vyakula vyenye mafuta mara nyingi vinaleta joto mwilini. Inapokuja joto, viungo vya mwanaume vinasimama. Kwa hiyo aepuke sana apunguze sana hivyo vyakula, kwa sababu kwa wakati huo kwanza hajaoa. Kwa hana lazima sana kula vyakula vingi vyenye mafuta vinavyoweza vikampa hamu ya tendo la ndoa ili hali hana mtu wa kumridhisha, na mwisho wa siku ikamfanya kumpelekea akafanya masturbation au punyeto. Lakini mwisho kabisa ni kuepuka kuangalia picha za ngono. Anapokuwa anaangalia picha za ngono na hana mtu wa kufanya naye, bado itampelekea ili amalize haja zake baada ya kupata miemko, basi aenda akafanyie masturbation au apige punyeto ili kujiridhisha kama tendo la ndoa la yeye na binadamu wenzake. Hizo ndio vitu vichache ambavyo mtu akivifanya vitamfanya aepuke kufanya masturbation.